What do you do here?
We are doing some blood sugar, doing the blood grouping.
Yeah. Good job.
Yes. All the best for blood test.
Very good. Keep it up for the good job.
Eh, asante.
Asante sana. Hey, so this clothes should be removed.
Okay.
Wewe daktari, hakuna kuchange room hali ya dawa. Sawa sawa? So wewe tengeneza hiyo store ya watu kuchange.
Noted. Ile clinic na Okay.
Yako mami. Pongezi. Umejifungua lini? Jana. Umelipishwa pesa ya kujifungua? Umelipishwa pesa ngapi? Leta hiyo receipt umelipa. Kuja hapa waziri. Kwa nini wamama wanalipa kuzaa?
Hakuna kulipa.
Hili ni why they should buy, why patients are buying Jik, why? Why?
You are the one
Ah, nani ananunua Jik? Tuli wewe kuja Ogaro hapa.
Ogaro.
Kwa nini patient anapewa anunue Jik? You are not aware. This is nani amekuandikia hii? Wapi ita huyo sister? No, she's just said Why?
Yeah, it's true. Because we usually don't have this. We don't have
Kwa nini patient anajinunulia Jik? Kuzaa ni bure. Why watu wanajinunulia Jik? Yeah? Umelipishwa nini ingine? Kuzaa hujalipishwa. Kwa nini mnalipisha patient kununua dawa?
Ni Jik. Ni Jik peke yake.
Madam, why you charging patients?
We don't charge actually.
Mbona basi amesema mmepea hii akanunue.
Yeah, because we don't have The
Why? How much did we release? Why Finance Minister Karich kuja hapa?
Yes, sir.
How much did you release to KEMSA?
58 million.
58 million. Kwa nini hakuna madawa kwa hospitali? Chief Officer, kwa nini hakuna madawa hospitali?
We are following up aggressively.
Huyu una expect atoe pesa ya jiko wapi? From here tukutane kwa ofisi na nyinyi nyote. I'm going to deal with all of you. Shika na ununue dawa mami. Kuna mtu yako unaweza tuma hapa? Yeah? Tumana ununuliwe.
Sawa.
Hii mchezo mimi sitaki. If you have paid 58 million, KEMSA usifanye siasa na maisha ya watu wa Kenya.
It's not right.
Hiyo deni ni ya Kidero, si yetu, na tumelipa 58 million. We have shown goodwill. Habari yako? Umezaa? Pongezi. Umelipishwa kuzaa? Nini umelipishwa? Jik. Unaambiwa ununue Jik. Si ndio? Haya, nitakulipia Jik. Sawa? Ita watu wako watume hiyo dawa. Sawa? Hawa ngoja tufike kwa ofisi ndio tutajua mjui. Ndio vile mnasema mimi nakutafuta watu kazi. Hata vile mnaungana MCAs wengine wanasema assembly kazi yangu ni kutafuta kazi watu. Mtaenda nyumbani nyote leo. Habari yako? Umejifungua vizuri? Umelipishwa nini? Hata ununue Jik. Haya, wacha nikununulie Jik. Wala kupata hii dawa nitadili na wao leo. Watalala nyumbani wote. Shika. Nenda ununue Jik. Tuma mtu, pigia simu mtu nyumbani akuja kununulia, sawa? Eh. Umelipishwa kuzaa? Ndio tu mambo ununue. Sawa. Habari mami? Pongezi. Umejifungua? Umelipishwa kuzaa? Nini umelipishwa? Jik, wapi karatasi? Wapi ile karatasi umeambiwa ununue Jik? Haya, shika tu, nishaona za wengine. Nenda ununue, eh. Tupige mtu wako simu akununulie, sawa? Sawa sawa? Pongezi, eh? Haya. Pongezi. Umejifungua lini? Unaishi wapi? Ha? Oh, sawa. Pongezi. Mtoto anaitwa nani? Elesa. Awacha nikupatie pesa uregeshe damu. Si ndio? Eh, regesha damu. Umezaa lini? Juzi. Umelipishwa kitu ya kuzaa? Eh? Ukilipishwa useme. Anaitwa nani mtoto? Mwanamke. Haya. Kama ni mwanaume unamuita Sonko, si ndio? Haya, wacha nikupatie ukanunue supu, eh? Sawa? Ukitoka uende ukaweke, si ndio? Haya. Pongezi. Eh? Anaitwa nani? Ni mbebe. Your Excellency, where is the ambassador? Come, come. Yeah. Ni mwanaume?
Mjukuu wako.
This is so.
Eh.
Msichana mvulana?
Umezaa lini?
Ni mvulana. Mvulana.
Jana. Pongezi. Wacha uende ukule supu eh. 1 2 3, enda ununue supu eh. Hii ni ya mtoto.
Thanks.
Asante sana. Ama sasa niko hapa ndio mnapanga panga.
That one I can vote for.
Nitafanya impromptu visit.
That one I can vote for them. I
Leo mlijua nakuja, I will do an impromptu visit. Habari yenu? Mami, habari?
Mzuri mheshimiwa.
Pole kwa ugonjwa.
Asante.
Habari yako, salimia. Habari yenu?
Nzuri sana.
Habari ya kazi? Umetibiwa mami?
Naangaliwa pressure, mheshimiwa.
Iko shida?
Niko na pressure.
Eh. Haya, utasaidiwa wapi Theuri? Utasaidiwa, sawa?
Asante.
Haya.